Tumefanikiwa kuwa na njia nyingi za kujikinga ikiwemo njia zetu za kuvaa barakoa, lakini tumekuwa na njia nyingine za kuweka umbali kati ya mtu na mtu, tunasema umbali wa mita 1. Pia tumekuwa tukitumia maji tiririka, ambayo hii kwa ndugu zangu Waislamu nadhani inafanyika vizuri sana, na kwa hilo nawapongeza sana. Lakini katika kufanikisha hilo, Mheshimiwa Rais na kupitia mkuu wetu wa mkoa tulifanikiwa kupata chanjo ya uviko 19 kama wote mnavyofahamu. Toka tarehe 4 mwezi wa 8 tulipokea chanjo mkoa wa Ruvuma na tumeendelea kupokea na tumefanikiwa kuchanja mpaka tarehe 15 mwezi huu wa 10 tumefanikiwa kumaliza chanjo yetu hii aina ya kwanza. Kwa hiyo tumefanikiwa kuchanja takribani watu 44,000 toka tarehe 4 mwezi wa 8 mpaka tarehe 15 mwezi wa 10. Na hivyo kufanikiwa kumaliza chanjo zote ambazo mkoa ulipokea na za ziada za aina ya Johnson and Johnson. Waislamu kwa kiasi kubwa, na kwenye msikiti huu wa wilaya tumeshakuja zaidi ya mara 3 kutoa elimu pamoja na kutoa fursa ya kuchanja. Tulikaribishwa hata ambapo hatukupiga hodi. Kwa tumefanikiwa kuja, na hili napenda kuwapongeza ndugu zetu Waislamu kwa juhudi hizo zote, na mganga mkuu wa mkoa anawapongeza sana kwa ushirikiano huu. Na baada ya kumaliza hiyo chanjo ya kwanza, basi tumefanikiwa kupata chanjo aina nyingine, aina ya Sinopharm ambayo imepokelewa, na pia katika mkoa wa Ruvuma tumepata mgao ambao taratibu za kiutawala zikikamilika basi mtajulishwa kwa ajili ya kupata fursa ya kupata chanjo. Chanjo hii kama ilivyokuwa chanjo ya Johnson and Johnson, tutaendelea kutoa elimu, lakini ni salama sana, ambayo unachoma na kurudia baada ya siku 28, lakini ufanisi wa chanjo hii unafanana tu na chanjo ya Johnson and Johnson ambayo tumeitumia katika awamu ile ya kwanza.
Leo mimi ni mkuu wenu wa mkoa, nawahakikishia miezi miwili iliyopita hatukuwa tumechanja watu na hali ilikuwa mbaya kweli kweli, lakini baada ya watu kuchanja, kwanza hakuna mgonjwa aliyeko kwenye oksijeni. Idadi ya wale wanaolazwa kutokana na tatizo la kupumua imepungua mno, lakini ni kwa sababu ya mwamko wa kuchanja. Upotoshaji ule, sijui chanjo zinafanya nini, daktari amesema vizuri sana. Si tuliochanja bado tunaonana humu humu, tunazunguka, tuko pamoja, kazi zinaendelea. Tukaendelee hivyo hivyo kuhamasishana hata kwa chanjo hii inayokuja ya Sinopharm. Tusiwache ule moto wa kuokoa maisha ya ndugu zetu, ya Watanzania wenzetu ukafa.